Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye hii channel yako pendwa ya Mnyasa Media. Nikuombe wewe ambaye bado hujajiunga nasi kwa kusubscribe channel yako pendwa Mnyasa Media, nikuombe sana uweze kujiunga nasi moja kwa moja kwa kubonyeza neno la subscribe, bila kusahau kuwasha alama ya kengele ama notification, ili taarifa zetu mbalimbali zikufikie moja kwa moja pasipokuwa na usumbufu wa aina yoyote. Mchezo kati ya klabu Young Africans dhidi ya Coastal Union kutoka kule jijini Tanga umetamatika katika uwanja wa Azam Complex baada ya kiputwe cha dakika 90. Mpaka dakika 90 zinatamatika, Young Africans wameibuka kwa ushindi wa bao 1-0, bao ambalo limefungwa na Joseph Guede mnamo dakika ya 76 katika kipindi cha pili. Mpaka timu zote zinakwenda hatua ya half time, yani mapumziko, zilikuwa hazijafungana, zilikwenda 0-0 na dakika ya 76 kipindi cha pili, mchezaji wa Young Africans kupitia mchezaji wao Joseph Guede akaweza kuiandikia Young Africans bao la ushindi ambalo alifunga mnamo dakika ya 76 na kufanya Young Africans kuibuka na ushindi wa goli 1-0 na kuchukua alama tatu muhimu ambazo zinawafanya waendelee kubakia kileleni katika msimamo wa ligi kuu ya Tanzania Bara NBC Premier League. Siku hii ya leo mchezo umetamatika katika uwanja wa Azam Complex. Mtazamaji wa Mnyasa Media, wewe ambaye bado hujasubscribe, nikombe sana uweze kusubscribe channel yako ipendwa Mnyasa Media kwa kubonyeza neno subscribe katika channel yako ipendwa ya Mnyasa Media, bila kusahau kuwasha alama ya kengele ama notification ili taarifa zetu mbalimbali ziweze kukufikia moja kwa moja popote pale ulipo pasipokuwa na usumbufu wa aina yoyote. Shukrani sana mtazamaji wetu wa Mnyasa Media.